Jambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu serikali ya Kenya Kwanza na jinsi inavyotelekeza sekta muhimu katika nchi hii. Studio ni Waweru Mburu nikisema karibu ujue ni kwa nini wakati umefika wa viongozi katika serikali kuweza kutilia maanani sekta za nchi hii.
Siasa mbaya, maisha mbaya hapa Kenya, shida na masikitiko, tuangamize uongo, fitina, chuki, tumalize amani na afya nzuri.
Msikilizaji, nianze kwa huzuni mkubwa pale nilipomuona yule ambaye ni kiongozi wa chama cha walimu KNUT, jamaa ambaye anafahamika kama Collins Oyuu, akisimama katika uga wa kisiasa na kusema kwamba kutakuwa na 10 bila break, mpende msipende. Sina shida na yeyote atakayechukua urais mwaka 2027, awe ni William Ruto, awe ni Rigathi Gachagua, awe ni Natembeya, awe ni Musalia Mudavadi, au yeyote yule ambaye anataka kuchukua kiti hicho, lakini matamshi ya Oyuu ni matamshi ambayo yanafaa kukashifiwa vikali. Ni vipi Oyuu ataanza kusema kwamba walimu wanaunga serikali hii mkono kwa pamoja badala ya kusimama na kuanza kutangaza matatizo ya walimu? Walimu wanalia, wameongezwa nyongeza shilingi 1,000, wengine shilingi 36, lakini Oyuu haoni hilo, anaona mfuko wake na kusema 10 bila break katika matanga au sherehe za kisiasa. Oyuu ni aibu kwa walimu waliojaa katika nchi hii, walimu wanaolala njaa. Na kuna mwalimu aliyezungumza kule Malava katika mkutano uliokuwa umehudhuriwa na Musalia Mudavadi. Mwalimu alisema walimu wanapitia wakati mgumu, walimu wanapitia hali ngumu, lakini Oyuu hakusikiza hilo. Chake ni kuketi katika kiti cha kisiasa na kusema kwamba anaunga mkono hawa wanasiasa.
Umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni mbwa mwitu, kule ndani ni mbwa mwitu, kule ndani ni mbwa mwitu.
Mwalimu huyo aliuliza maswali ambayo tunafaa kujiuliza kama Wakenya. Je, ni vipi mwalimu ataweza kukatwa pesa za kuweza kulipia sacco yake ambaye alikopa kwa ajili ya kujengea nyumba na bado anakatwa pesa za affordable housing? Aliuliza maswali ambayo Oyuu anafaa kuacha kukengeuka katika madhabahu ya kisiasa na kuweza kutetea walimu hawa. Hili limfikie Collins Oyuu na Oyuu wake. Huu Oyuu wake na uCollins wake unafaa kukoma na kupelekwa katika jangwa lisilofaa. Walimu wanahangaika, shule hazina pesa, wazazi wanapitia wakati mgumu, hata walimu wakuu wanalazimika kufunga shule mapema kwa kukosa pesa, lakini uCollins na uOyuu hauoni mambo haya. Yeye anachoona ni kutamka vitu ambavyo havihusu hata walimu.
Kenya, faida kwa wananchi, siasa tufanye nzuri kwa amani na furaha, bila kurusha mawe, matusi na lugha mbaya. Wananchi tuwachague viongozi wetu Kenya, tuhubiri upendo kote, watu wote wapendane.
Salamu ziwafikie marafiki wangu kutoka katika kijiji cha Kapkerer kule katika eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi. Kutoka studio ni Waweru Mburu, nikiaga kwa msemo, sikio la kufa halisikii dawa.